Kukosa nidhamu. Katika tabia za kuvutia mafanikio niligusia kwamba ni muhimu kuwa na nidhamu. Yes, sasa hapa hii ndio katika one of those points ambazo tume flip page tu upande wa pili. Ukikosa nidhamu, manake ule utaratibu wa kufuatilia kwa kina katika kile ulichosema, kama ulivyosema, vile ambavyo inatakiwa kuwa. Nidhamu. Nidhamu kwako wewe mwenyewe, nidhamu kwa wengine, nidhamu katika kazi. Itakudondosha, hautafika hapo mbele unapotaka. Sawa sawa. Tabia nyingine mbaya sana, mbaya tena hatari sana, tabia ya kukata tamaa haraka. Umefanya kitu kimekataa, oh bana, hapa hamna kitu bana, mimi nilijua hii haiwezi kufanikiwa, hii sijui nini na nini bana, mimi sitaki tena, unaachana nayo. Ina maana kama hata mlikuwa kwenye mshikamano fulani labda na wenzio, ina maana wewe utakuwa chanzo cha kuua nguvu kazi yote ambayo ilikuwepo. Kwa sababu wakati mwingine ile nguvu kazi inahitaji umoja wenu ndio muweze kwenda pamoja, si ndio? Sasa wewe utakapozingua ni rahisi pia kumshawishi mtu mwingine kuona dah, sasa wana tena timu yenyewe tulianza pamoja wanaanza kuvurugika, basi bora na mimi nikae pembeni. Then ni rahisi kuvunja ile nguvu, sawa sawa. Lakini wewe binafsi itakuwa inakupeleka pabaya sana, kwa sababu ina maana wewe utakuwa hauna element ya mafanikio. Moja ya element ya mafanikio ni kukomaa na kutokata tamaa. Kitu kikifeli unakirudia tena. Kwa nini? Kwa sababu utakapokirudia tena utasahihisha makosa ambayo hukuyajua mwanzo. Ukirudia tena hauwezi kufanya makosa ambayo umeshafanya mwanzo. Kwa hiyo utakuwa kwamba kila ukifanya makosa ukiamua kurudia, baadaye kwako hii tena makosa inakuwa kama mchezo tena. You don't take it personal, inakuwa this is a game. Na unaenda tena kesho, nataka nione kesho kutakuwa kuna makosa gani yatatokea. Unaona hii attitude? Unafanya tena, yanatokea kosa tena unalicheka. Ah, shajua. Okay, tuone kesho itatokea kosa gani. Unajua nini kitatokea baada ya siku kadhaa? Kutakuwa hamna kosa lolote. Mzee unaanza unapita moja kwa moja, unatoboa, unatoka kule mbele. Matokeo yake wewe unakuwa mwalimu wa wote wanaotaka kuja njia hiyo, na hawatakuja bure, watakulipa kwa sababu that is business. You understand me? Yes, tabia nyingine ambayo of course hii ni ya mwisho na ni mbaya sana, tabia ya kueneza uvumi, kuwa mtu ambaye yani mpekupeku, mtu ambaye unatoa maneno huku, unapeleka peleka maneno huku, tabia ya kuwa unaongeaongea mambo ya watu. Unajua kuna issue moja, unaweza ukafahamu jambo la mtu fulani au jambo la watu fulani, it's okay kufahamu kwamba labda umepata nafasi ya kufahamu, lakini ukishafahamu haujapewa ruksa, haujapewa go ahead ya wewe kuanza kuambia bwana Noel, unajua nini mwanangu? Ah, jamaa mwanangu ana nywele nyingi kishenzi kwenye kisigino jamaa, yani sendo zote zimetoboka toboka sababu hiyo hiyo tu. Yani sasa umeambiwa useme sawa, kama nywele anazo si yeye, kwanza vinyozi wa hiyo sekta hawapo na mashine zote hazinyoi yuko chini, si ndio? Sasa kwa nini wewe yani acha mambo ya watu yaache. Huu mfano unaweza usiwe relevant, lakini maana yangu ni kwamba unaweza ukalijua jambo la mtu au jambo la watu, waachie wenyewe.